Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia unapoota ndoto mbaya au ndoto nzuri, ni nini ufanye haraka. Mamilioni ya watu hawajui nini cha kufanya wanapokuwa wameota ndoto. Ndio maana shetani anachukua advantage. Hauhitaji unabii, maana asilimia kubwa Mungu anatoa unabii wa maisha yetu kupitia ndoto. Kile kilichowahi kutokea kukufunga, kinachoendelea au kitakachokuja. Kuna wengi wanaota maisha ambao waliwahi kuishi au walikowahi kupita. Ina maana ni unabii unakwambia kuna jambo lilifanyika la kiroho ambalo linazuia maisha yako au linafanikisha maisha yako. Lakini kuna mambo yanayoendelea kwa sasa, Mungu anakuonesha. Ina maana Mungu anakuwa anasema na anakuambia kwamba kuna jambo unalotakiwa kufanya ili uweze kuepuka na tatizo linaloendelea kwa sasa au upokee baraka inayoendelea kwa sasa. Lakini pia kuna jambo ambalo unaweza kuota hujui, huoni, hufahamu ulipo, lakini pia ni jambo ambalo halipo na halijawahi kutokea. Kwa Mungu hapa anakuonesha ni jambo ambalo litatokea mbeleni. Unatakiwa kutengeneza mazingira. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mungu anapotuonesha kila ambacho ametuandalia, tusipotengeneza mazingira rafiki, kile kitu hatutokipata. Mungu anaweza kukuonesha baraka, lakini unahitaji utengeneze mazingira. Kusoma kitabu cha Mithali 16 mstari ule wa kwanza na wa 9, utagundua hichi ninachokwambia nina maana gani. Mamilioni ya watu leo wanapitia majaribu. Si kusema wangejaribiwa au wangeshindwa, ila ni kwa sababu walishindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo mambo yakaanza kutokea wao bila kutegemea, wao bila kutarajia, lakini si kusema Mungu hajawahi kusema. Mungu anaongea na mwanadamu sana, lakini wanadamu wengi huwa hatujui. Ndio maana Mithali 16:1 anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu anapokuonesha kitu ukachukua hatua, ya maana utapata jawabu la ulimi wa Bwana. Lakini usipoandaa moyo wako na kuandaa hatua zako, ina maana hilo litabaki ni historia. Ndio maana Mungu ametutabiria makubwa, lakini tukiwa waoga hatutoyapata. Ndio maana Mungu anakwambia uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, maana kufanikiwa kimungu si lele mama. Ndio maana ukisoma Joshua 1:5-9 anakwambia uwe tu jasiri na moyo wa ushujaa, wewe ndio utakayewarithisha wana wa Israeli. Musa aliasi, ina maana hakuweza kuwapeleka Kanaani. Sasa Joshua anaambiwa awe jasiri tu na moyo wa ushujaa, atafakari maneno ya Mungu, aishi kulingana na neno lake, ina maana Mungu atamfanikisha kwa wakati wake. Sasa wengi hatuna muda wa kusoma neno, kutafakari neno lake, kuishi kulingana na neno lake, kuacha dhambi, kuacha uovu. Wengi hatuna muda wa kufanya mipango kadha wa kadha ya kutusaidia katika hatua. Tunategemea kitu kishuke tu kutoka kwa Mungu, muujiza tu utoke kwa Mungu ushuke. Hapana, kuna maandalio unatakiwa uyafanye. Ndio maana hapa anakuonya, anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa kwanza. Lakini Mithali 16:9, hebu angalia Mungu anasemaje? Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kwa hiyo unapofikiri njia kwamba nahitaji niwe mtu mkuu, nahitaji niwe mtumishi mkuu wa Mungu, nahitaji niwe mfanyabiashara mkuu, nahitaji niwe kiongozi mkuu, ukishatengeneza ukaanza kutengeneza njia, Mungu anathibitisha kile kitu kama kinaendana na mapenzi ya Mungu. Chochote unachokifanya ambacho hakimchukizi Mungu, kinampendeza Mungu, Mungu anaweza kukithibitisha usipochoka, usipokata tamaa na ukafanya yale yanayompendeza Mungu. Sasa unapoota ndoto yote, fanya haya, yataweza kusaidia. Kama ni ndoto mbaya iondoke, lakini ndoto nzuri iweze kuthibitika. Cha kwanza, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu kukuonesha Ni jambo la kumshukuru kwa sababu asingekuonesha ungejua wapi, ungejua ni adui gani anayekufuatilia. Kwa hiyo kukuonesha Mungu ni hatua kubwa sana ya kuelekea ushindi. Kumbuka, unapoijua siri, inapofichuka siri, hiyo siri haina nguvu tena. Ina maana yule mtu hana nguvu tena juu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajenda zake zote unazijua na utajua namna ya kuomba au kumwepuka yule mtu. Yusufu alipopata taarifa kwamba wanataka kumuua Bwana wetu Yesu Kristo, ina maana alimkimbiza Misri. Kwa siri ikishafichuka, adui hana nguvu. Ndio maana hakuweza kumpata tena mpaka walipokufa wale waliotaka kumuua Musa au kumuua Yesu. Ndipo Musa alirudi kule Misri kuwakomboa wana wa Israeli, lakini pia ndipo Yesu alirudi Galilaya kukomboa ulimwengu. Lakini kitu cha pili, rehema. Zaburi ya 51. Omba rehema sana. Unapoomba rehema na kusamehe, Mungu anakusaidia. Tatu, neno. Simamia neno. Tafuta vifungu vya Biblia uvisimamie. Kuna Zaburi 118:17, Isaya 8:10, Hesabu 23:23, Mathayo 15:13, Luka 19:10-19, Isaya 54:17, Isaya 44:24 mpaka 25, na maneno mengi ambayo wewe unayajua na unayafahamu. Unaweza utumie pia kama ni mambo mazuri. Unaweza utumie Isaya 11:2. Unaweza utumie Wakorinto wa kwanza 12:8. Unaweza utumie Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka amini mstari wa 22 mpaka 23. Lakini pia unaweza utumie Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Neno lisimamie. Unapoomba kwa kusimamia neno utafanikiwa, lakini unapoomba maneno yako tu, ndugu, hauombi, unapoteza muda na unapiga kelele. Lakini nne, omba sana kwa kunena kwa lugha ili Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Soma Warumi 8:26. Lakini tano, msihi Roho Mtakatifu akuongoze, akutie nguvu na akusaidie, maana Roho Mtakatifu ni msaada, mfariji, lakini pia ndiye mwalimu wetu. Lakini sita, jioshe kwa damu ya Yesu na ukanseli kila machafu au uchafu wote uliotupiwa au ulioufanya. Lakini saba, amini kwamba jina la Yesu linaweza kusaidia. Kwa hiyo tamka kwa jina la Yesu, vunja, haribu, bomoa, ng'oa, lakini pia fungua malango kwa jina la Yesu. Lakini nane, hakikisha unafunga na kwa kumaanisha unaweza pia kukesha huku ukiomba. Funga hata siku 3, funga hata siku 1, funga hata siku 7, funga hata siku 21, kadiri Roho atakavyokuongoza. Lakini mfungo wako jitahidi kuwa unakunywa maji, usipende kufunga kavu, kwa sababu ukishaumwa ina maana hutopata nguvu ya maombi, au hata kama haujanywa maji ina maana muda mwingine nguvu ya maombi kuipata ni kazi. Kwa hiyo tunahitaji tufunge tuombe, kwa sababu kufunga bila kuomba ni kama umefanya diet tu ya chakula au unafanya balanced diet. Lakini unapoomba ina maana unakula chakula cha kiroho. Kumbuka roho ndio inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kulisha roho zetu neno lake, mafundisho yake, kunena kwa lugha, ili roho iwe na nguvu kuliko mwili wetu. Lakini tisa, tumia muda labda wa siku 3 au 7 ukiombea, ukiomba kwa imani na bila hofu. Omba, kama ni kuvunja vunja, kama ni kubomoa bomoa, kama ni kuharibu haribu mipango yote ya adui, ndoto mbaya, mambo mabaya. Lakini kama ni mazuri, jenga panda, jenga panda. Soma Yeremia sura ya 1 mstari wa 10 na itumie sana. Lakini 10 na mwisho, ondoa hofu, usiogope. Joshua anaambiwa usiogope, usiogope, usiogope. Yes, nani yule anaambiwa? Gairo anaambiwa usiogope, wewe amini tu, mtoto wako ni mzima. Na wewe amini tu, usiogope. Unapotembea bila kuogopa, unathibitisha ushindi wako kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.